Sitaki mambo ya ajabu.
Eti kama tumechokana basi.
Nilikulilia usiku kucha, nikasema moyo utapona.
Una bahati. Yaani una bahati mamako amepita hapa. Ila hili halijaisha mpaka liishe nakwambia.
Sikia bwana, kama vipi poa tu tembea bwana. Kwanza shachoka kila siku maneno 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 maneno. Ndio maana bi mkubwa hakutaki wewe kama vipi wewe? Poa tu.
Sasa naelewa maana ya kupenda ni kuvunjika vipande vipande.
Vipi? Ndio unakaa mbali kote hivi? Aisee uko mbali sana. Hapo mbona uswahilini sana?
Ah, sio sana.
Nilikuahidi mwezi na nyota, nikakupa moyo wangu wote. Leo umeniua kimya kimya.
Dada mwanamke asikii. Asa yumo. Sijui kausha damu sijui yumo. Sijui DCB yumo. Sijui vikoba yumo. Yaani akisikia tu sehemu kuna mkopo, yaani kimbelembele namna hii.
Sasa mmeamuaje?
Yaani dada nimeongea mwanamke. Anaomba msamaha leo, kesho anarudi yale yale. Anaomba msamaha leo, kesho yale yale. Anataka tuje tuazirike.
Mwisho wa siku mtauzia hata kibanda chenyewe.
Dada, yaani hiyo ndio hofu yangu mimi. Tukija kubeba hichi kinyumba tutaishi wapi?
Hapa.
Alafu mbaya zaidi sasa dada. Anachukua hizo hela, anachofanyia humu ndani sikioni. Yaani hata siku moja aseme bwana mume wangu labda nimechukua sijui mkopo, sijui wapi, hela hizi hakuna. Pesa zake zinakwenda hazijulikani, anachofanyia hamna. Sasa dada, mimi nimechoka. Labda wewe ongee naye anaweza kukusikiliza. Maamuzi nitakayochukua dada, nisije nikaonekana mimi nimemwacha mwanamke.
Sawa, nitamuuliza. Anachofanya achukue mikopo yote hiyo anafanya nini cha maana?
Nimechoka. Sitaki aibu mimi mtaani hapa.
Usichoke.
Haya, na wewe ya kwako ni yapi tena?
Karibu. Karibu sana. Nisikie uko nyumbani, sawa?
Maumivu yangu, wewe ndio sumu, umenimaliza pole pole.
Dakika moja. Haya.
Tony.
Haya, amefanyaje?
Tony ana mwanamke. Huyo mwanamke akimuona ndugu yangu anapokuja mavazi aliyovaa, unaweza ukachukua hata mkono wako kaziba usoni ili usiangalie, maana yuko nusu uchi.
Huyo Tony?
Tony yeye huyo huyo.
Kwanza nicheke dada kama mazuri.
Mimi sielewi kwa nini kila ukimkataza hasikii. Sio mara moja, sio mara mbili na ukanya, lakini hataki. Eh? Hastahili kabisa kuwa mwanamke wa Tony.
Subiri kwanza dada. Tony ameoa, amemtia mimba, amekuletea mwanamke anakaa naye humo ndani ama
mimi nilikuwa sipo. Nimeenda safari. Narudi ndo nawakuta wao wanatoka ndani wameshikana mikono.
Na huyo mwanamke.
Na huyo mwanamke. Hiyo nguo alovaa kwanza.
Asije akawa anachukua wanawake wanaojiuza.
Na ile inaonekana ni shepu ya wanawake wanaojiuza.
Sasa dada, hilo swala niachie mimi. Kwa sababu namba yake Tony mimi ninayo. Mimi nitaongea naye Tony.
Sawa.
Na kama atakuwa bado anaendelea, dada, mimi mwenyewe nitafunga safari nitakuja. Mtoto mwenyewe dada ni wewe mmoja, tena aanze kukusumbua dada.
Ataniua kwa pressure mtoto.
Basi haina shaka dada. Wewe haina haja kuongea sana. Mimi nitaongea naye Tony, anishinde.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Nilikuwa nafikiria kwa nini usitoke kule unapokaa ukaja tukaishi hapa?
Swala la kuja hapa hapana. Mimi labda unipangie tu chumba, lakini kuja kuishi hapa hapana.
Okay, pangie chumba. Basi sawa, utatafuta madalali, watatafuta chumba, mimi nitakuja.
Nashukuru.
Sawa. Tena vizuri kwa master. Sawa. Ukishapata chumba utanipigia simu nitalipa.
Asante sana.
Okay, basi nikupe kiasi kidogo ya nauli. Haya.
Asante, nashukuru.
Basi sawa, naomba nikutoe kidogo.
Sawa. Shoga yangu. Hey.
Umekuja yani unaonekana una nuru kwa ulipotoka, mambo mazuri. Nipe umbea.
Tunahama hapa. Sio umeelewa?
Nani huyo anatuhamisha?
Si yule bonge nimekwambia. Mwenye miela yake.
Haya ni baba, Mwenyezi Mungu amweke, maana ni kama kwenye ndoto yangu. Nilipotoka kwenye hichi kibanda, yani kibanda kimenichosha hichi mimi. Nikajitumua yani. Kwanza majirani siku mbili tu utanijua mimi ni nani. Unanijua sina shombovu.
Wewe tena. Ni ndoto zako. Ina maana shemeji yako Tony umuone au?
Sasa unaanza kuvuruga mada. Yaani wewe bana sijui uko yani tukiwa kwenye mudi nzuri unaniharibia mudi kunitajia kichaa wako. Una nini dada yangu amekuloga wewe kaka?
Kwa taarifa yako wewe mimi namchuna tu. Yupo. Tony yani yupo hapa. Yaani ukinipasua tu hapa. Tony yupo.
Kwa kweli kupele umuota asiye na kucha dada yangu. Yaani ningempata mimi huyo baba.
Yaani yule mimi namchuna tu. Sijui umeelewa? Mashikamoo.
Mama shikamoo. Na shida shikamoo yako mimi. Wewe mtoto. Nasema kuanzia sasa sitaki nikuone na mwanangu. Na kama una kitu nakitaka kwa mwanangu au kama umepanga kuja kumtoa roho mwanangu, nakwambia kuanzia sasa ukome. Na hivi nikiongea nisije nikakukuta na mwanangu njiani kokote, wala kwenye mji wangu usije ukafika. Achana na mwanangu Tony. Kwani huko wanaume hakuna? Mbona wanaume wamejaa wengi? Mwanangu mimi tu ndio kama mwanamume kwako? Eh?
Sasa mama, kama tunapendana.
Mpendane nini? Mwanangu anaweza kupenda mwanamke mwenye mavazi kama haya? Mavazi gani haya mwanamke? Mwanangu hawezi kupenda mtu mwenye mavazi kama haya. Na kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye mavazi kama haya. Tunapenda stara sisi, sio mavazi haya. Mavazi gani? Peleka huko kwa wanaume wengine, sio kwa mwanangu mimi. Usisubutu na kuonya.
Nilikulilia usiku kucha, nikasema moyo utapona.
Lakini kila siku unanijeruhi kwa kumbukumbu zako tu.
Hello?
Yes, hello.
Ya, mimi nishafika nyumbani hapa.
Hata mimi nishashuka.
Nakusubiri wewe.
Ah, sawa, nakuja sasa hivi.
Basi sawa, okay. Fanya haraka.
Nina shida.
Shida ya nini?
Shida na hela yangu.
Una shida ya hela bei gani?
Kuna kitu nataka kanunue mwanangu. Kuna kitu nataka kanunue afu isitoshe. Sio na mwenzangu.
Sawa, haina neno. Kesho asubuhi nitakupatia.
Asubuhi?
Yeah.
Basi sawa. Kingine?
Hapana.
Yaani
Nahitaji kukumisi.
Nilikuahidi mwezi na nyota, nikakupa moyo wangu wote. Leo
Karibu.
Sasa naelewa maana ya kupenda ni kuvunjika vipande vipande na kukusanya moyo wako